Nchi nzima, kuanzia mikoa, wilaya, kata, tarafa mpaka vitongoji.
Waumini karibia milioni 6 wamefanya dhambi gani kubwa hiyo kiasi kwamba jamii pia inasema kwamba kweli hawa wafanywe hivyo? Alikuja mkuu wa wilaya kusana sisi tukaamini imekuja serikali hii. Kama serikali imekuja mpaka hapa, basi serikali imegundua kwamba hapa ni sehemu salama, kwa sababu ingekuwa sehemu sio salama, sio sehemu halali, hata kiongozi serikali asingeingia humo ndani. Sasa hawezi kuungana waovu, hawezi kuungana na vunja amani. Baada ya kusana sisi akatoa tamko zuri kabisa kwa upendo mkubwa. Sijui wamemuonya wapi, sio wamemkanya wapi, sio wamemtishia nini. Ameamua kulinda ukuu wa wilaya, lakini amsaliti Mungu wa mbinguni. Dhambi hiyo haitamwacha salama. Anyway, wiki iliyofuata tukapata viongozi wa dini. Makanisa ya Kipentekoste yana vyama vyake, yana umoja wake, unaitwa CPCT. Akaja mwenyekiti wa CPCT Fernandez Venon na mjumbe Askofu Mwakiborwa, wakatuomba tu watulivu, wavumilivu kwa muda wa wiki mbili, hili swala watalimaliza kama viongozi wa Pentekoste. Wiki mbili zimeisha jana na hakuna majibu yoyote. Kwa kila mahali hamna majibu. Kwa waziri hamna majibu, mkuu wa wilaya hamna majibu, kanda maalum hamna majibu, hata kwa viongozi wa dini na viongozi wa umoja wenyewe wa Pentekoste hawana majibu. Sasa hatujajua jambo itapata majibu wapi. Kwa hiyo tunaiamini mahakama, tunaisubiri mahakama, naisikiliza mahakama, itatenda haki, itachunguza. Kama iko hatia itatuambia pia kwamba bwana, haiwezekani kuzuia au tuzuie ili muendelee kupata haki yenu ya kusali. Sasa ni wiki ya 10, muendelee kupata huduma za kiroho, lakini chini ya utaratibu 1, 2, 3 ambao si hatukatazi, kwa sababu lengo la watu wetu sisi ni kusali, na sisi tunajaribu kulinda sana amani ya nchi hii. Tukiwaachia waende wenyewe wanaweza kufanya mambo mengine ambayo sio faa, kama nilivyoshuhudia huko nyuma, watu wengine wameumizwa, vijana wamevunjwa mikono, wamevunjwa vidole, wengine wamepigwa, wamevilia damu kifuani, mwingine alipasuka kichwani, pigwa kitabu cha bunduki. Sasa kila mwananchi anaona ni hawa watu wengi wao ni kusali tu, lakini kila ukienda kila ukumbi mnafukuzwa, kila mahali anatishiwa. Hawa waumini ni Watanzania, wananchi wa kawaida, wengine ni askari polisi au watoto wao au wake zao, wengine ni usalama wa taifa, wengine wanajeshi, wengine ni walimu. Ni ndugu zetu hawa. Wakitoka kanisani wanakuwa raia wa kawaida, ni walimu wanafundisha mashuleni watoto wetu. Kutoka kanisani wengine waenda kumpikia mume wake, ni mwanajeshi au polisi, yuko kazini. Kusali haijawahi kuwa jinai kwenye taifa hili. Mpaka watu wasali wamezungukwa na mabunduki kana kwamba na jambo au na ajenda mbaya. Hapana. Kama kuna mambo mengine ya kisiasa yasiingizwe kwenye mambo ya kusali, waachwe watu wasali. Kama jambo lilitokea ambapo madhabahu ya Ubungo, madhabahu ya Kigoma imefanya kosa gani? Maaskofu wote wamefanya kosa gani? Si wote wanasiasa. Wako maaskofu ni wanasiasa kweli, lazima mkubali. Askofu Gwajima ni mwanasiasa, ndio maana akapata ubunge wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo yeye ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa siasa. Hata bungeni anaitwa Askofu Gwajima, anatambulika kama kiongozi wa dini. Haya mambo ya mwaka wa uchaguzi msiyafanye kuwa hata utaratibu sifuatwe, mkavuruga kila kitu, mnavuruga kila kitu, mnavuruga kila kitu, mnavuruga kila kitu. Hapana. Ukisema kwamba dini ya siasa kanisani, futeni basi na Katoliki au KKKT ambao wanaangalia siasa wazi wazi, wanatoa pata na manyaraka. Kwani mnaonea hawa? Na kila mtenda haki nadhani hata kuvumilia jambo hili kulikubali. Tusimame na watu hawa tuwasaidie wapate haki yao ya kusali. Wakirudi nyuma utakuwa mzigo mkubwa kwa polisi, Mzigo mkubwa kwa mahakama na mzigo mkubwa kwa magereza, sababu watakuwa waovu, wahalifu hao. Mtawakamata, mtawaweka jela tena. Lakini kanisa linasaidia watu kuwafanya wawe wanyoofu wa moyo, watu wenye maadili mazuri, waache uovu, wajenge jamii yenye upendo na mshikamano na kusamehe wengine ambao walikuwa na visasi vyao. Kwa hiyo tunaisubiri mahakama siku ya kesho. Baada ya mahakama kesho, tutatoa tamko kama kanisa, sasa tunafanyaje? Maana kila mahali tumegonga mwamba kupata haki yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.